Baada ya ndoa, moyo unajifunza pole pole. Siku zinapita taratibu, nikuone na tabasamu, kila hadi inakaa kwenye mikono ya amani. Moyo wangu bado mpya, unatembea kwa hofu, lakini mkono wako tu unanifungua tena. Hatua zetu mbili zinaweza kuwa moja, pole pole, pole pole. Baada ya ndoa nilikupenda zaidi, baada ya ndoa.
Mapenzi ya kijijini tunadanganyana, ukitega mgongo mara moja na mwingine. Sina pesa na sauti.
Mwanamke na yeye yani anakuwa anakaakaa, angalii chemli kama ina mafuta kama haina. Ah! Wanawake wengine ba.
Bora niseme tuachane,
Mama David. Sasa mke wangu, jana nikupe 1000 ukanunue mafuta ujiweke kwenye chemli. Mbona chemli haina mafuta?
Samahani sana mume wangu, nilisahau.
Hayo ndio shida ya wanawake. Sasa hiyo buku umeipeleka wapi? Maana nilitoa kwa ajili ya mafuta. Sasa wewe uniambia umesahau, sikuelewi.
Nilinunua dagaa na mboga za majani. Si unajua mchana mboga haikuwepo, kwa hiyo nikaamua ile hela ulioniachia nifanyie matumizi mengine.
Mke wangu, yani kwanza nisamehe. Nilihisi labda umechukua hiyo hela unajua wanawake waga mna mambo mengi. Nijua labda unaenda kufanyia mambo yako. Ila nashukuru maana nimepata mwanamke muelewa, anaelewa kwamba mume wangu leo amekoswa. Buku kama hivyo. Asante sana mke wangu. Najivunia kuwa na wewe mke wangu.
Ndio hivyo. Lazima nijiongeze, maana mimi mke wako.
Hayo ukiongeaga hivyo waga unanimaliza baba. Mama, usiongee sana mamangu. Utaniua.
Sema yenyewe ndio hivyo. Maisha yenyewe hapa nyumbani magumu kweli kweli yani.
Usijali mke wangu, tapambana kwa ajili yako, sawa? Alafu umenikumbusha kitu. Nitakiwa niende kazini sasa hivi. Si unajua hamna kitu.
Sawa, Mungu akutangulie huko uendako.
Baada ya ndoa, moyo unajifunza pole pole.
Haina shida.
Siku zinapita taratibu, nikuone na tabasamu, kila hadi inakaa kwenye mikono ya amani. Moyo wangu bado mpya, unatembea kwa hofu, lakini mkono wako tu unanifungua tena. Na sasa naona hatua zetu mbili zinaweza kuwa moja, pole pole, pole pole. Baada ya ndoa nilikupenda zaidi, baada ya ndoa
We Joel.
Naam boss.
Nimekupa maelekezo gani? Mbona kama hujampiga huyu? Umempiga kweli?
Hivi unaonaje?
Kama upepo wa jioni unaingia chumbani, unagusa kimya changu kisha kinaimba.
Huyu bado hujampiga.
Nikitazama uso wako naona kesho si sauti kubwa kubwa, ni pumzi ya kweli.
Hebu niletee maji.
Mapenzi ya kijijini tunadanganyana, ukitega mgongo mara moja na mwingine, kisa mimi sina pesa na saliti penzi langu, wivu ni kidinda kisichokoka, moyo wangu sio mashine kuvumilia nayo yaona ni bora niseme tuachane, mdogo ogo gogo yatapita.
Hello. Ni vipi babe? Safi. Oh, hakuna lolote, nimekumisi tu. Hayupo, ametoka. Eh, wewe kama vipi njoo tu nyumbani hapa. Maana najisikia kuchoka choka kuumwa. Ah, basi sawa. Ah, nakusubiri eti. Ah, bye. Okay. Ah, basi sawa. Nakusubiri. Bye eti.
Mapenzi ya kijijini tunadanganyana, ukitega mgongo mara moja na mwingine, kisa mimi sina pesa na saliti penzi langu, wivu ni kidinda kisichokoka, moyo wangu sio mashine kuvumilia nayo ya
Odi. Odi.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Mm-mm.
Hey, jamani.
Yeye mume wako kweli hayupo?
Hayupo bana. Ametoka. Kurudi zake labda hata usiku.
Ah, sawa.
Ah, karibu.
Ah.
Mapenzi ya kijijini tunadanganyana, ukitega mgongo mara moja na mwingine, kisa mimi sina pesa na saliti.
Babe,
Ah.
unajua na shida sana.
Una
Yaani na shida sana. Yaani mume wangu ameondoka hajaniachia chochote.
shida gani?
Yaani ndani unga hamna, sukari, mkaa. Yaani ni matatizo tu. Kwa nilikuwa naomba unisaidie hela ya matumizi.
Kama shilingi ngapi hiyo?
Inatosha kama 30,000 hivi.
Ameondoka hajakuachia hata mia.
Hajaniachia chochote. Si unajua yule ni kapuku tu, hana lolote.
Sasa ni mume gani huyu? Na kuondoka hajakuachia hata mia sasa.
Ndio hivyo tu, wazazi sema tu walilazimisha kuolewa na yule mtu.
Sasa hapo ndo nilikuwa natoka maskani nimekuja na shilingi 2000.
2,000? Sasa mimi 2,000 taifanyia kazi gani? Na huko nimekwambia kila kitu hapa nyumbani hakipo. Eh? Hebu niambie, taigawanishaje?
Kwani wewe bebi ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Lakini baby, si nimekwambia shida ni shilingi 30,000 ili mfanye maemezi hapa nyumbani.
Hapa mimi nimekuja na kadifasi kidogo tuna teni.
Ah. Sasa tena hiyo utaifanyaje?
Yaani nitaigawanishaje kwa mfano? Basi sawa baba.
Mapenzi ya kijijini tunadanganyana, ukitega mgongo mara moja na mwingine, kisa mimi sina pesa na saliti penzi langu, wivu ni kidinda kisichokoka, moyo wangu sio mashine kuvumilia nayo yaona, ni bora niseme tuachane, mdogo ogo gogo yatapita.
Sawa baby. Hapa nataka niende nikaemee, nipike, tuje tule, si ndio?
Unaenda kuemea nini?
Nataka kuemea ndizi, viazi na nyama. Au upendi?
Mimi nilikuwa napenda nyama.
Nyama. Si nyama na ugali au wali?
Ugali na nyama.
Oh. Basi sawa. Ngoja nikachukue nusu ya dona je nipike, si ndio?
Yeah, why baby? Sawa baby. Mimi sitaki huyo mume wako ale vitu vyangu ninavyotoa mimi.
Ah, bana, usijali. Tutakula, tutamaliza kila kitu, tuosha na vyombo. Kwa hawezi kuelewa chochote.
Sawa, sisi hatuwezi tukaishi, huwezi ukaishi na mwanaume maskini huyo.
Ah, ndio hivyo tu. Tafanyeje? Kwa inabidi wewe unanihudumia mwisho wa siku. Tamwacha nitakuja kwako.
Mke wangu.
Mume wangu.
Baby, sasa umeniambia mume wako hayupo?
We, koma.
Baada ya ndoa, moyo unajifunza pole pole, siku zinapita taratibu, nikuone na tabasamu, kila ahadi inakaa kwenye mikono ya amani. Moyo wangu bado mpya, unatembea kwa hofu, lakini mkono wako tu unanifungua tena. Na sasa naona hatua zetu mbili zinaweza kuwa moja, pole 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 pole. Baada ya ndoa nilikupenda zaidi.
Shida si ni hela mke wangu. Nashukuru. Nashukuru kwa yote mke wangu.
Hapana mume wangu.
Naomba unyamaze. Naomba unyamaze na unisikilize ninachokizungumza. Wewe mwanamke, nilikuwa nakuthamini sana. Nilikuwa nakupenda vibaya mno. Wewe ni mwanamke ambaye nilikuwa najua ni ndoto ya maisha yangu. Lakini umenidhalilisha. Umeniaibisha mke wangu. Dola za kwa sababu ya pesa. Haina shida mama. Naondoka.
Hapana. Niseme tu mume wangu.
Hapana.
Hapana mume
Si unataka wanaume wenye hela? Naondoka na kuacha. Tafuta wanaume wenye hela, sawa?
Hapana, kumbuka mume wangu nakupenda. Hapana, usiondoke.
Nikitazama uso wako naona kesho yetu, si sauti kubwa kubwa, ni pumzi ya kweli. Na sasa naona hatua zetu mbili zinaweza kuwa moja, pole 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 pole. Baada ya ndoa nilikupenda zaidi, baada ya ndoa moyo
Mume wangu, Naomba usichukue maamuzi magumu hayo. Unaondoka unaniachaje mimi hapa? Kumbuka nilifanya hivyo sio kuwa nilikuwa napenda. Hapana, ni hali ya maisha tu. Naomba usiondoke. Tambua kuwa mimi nakupenda sana mume wangu. Tafadhali, naomba unisamehe. Nisamehe tu. Sio kuwa nafanya yote eti kwa sababu hauna pesa. Tambua kuwa nakupenda. Nakupenda sana mume wangu.
Mapenzi ya kijijini tunadanganyana, ukitega mgongo mara moja na mwingine, kisa mimi sina pesa na saliti penzi langu, wivu ni kidinda kisichokoka, moyo wangu sio mashine kuvumilia nayo yaona, ni bora niseme tuachane, mdogo ogo gogo yatapita. Mapenzi ya kijijini tunadanganyana.
We kaka vipi?
Samahani dadangu, bwana wewe ni mzuri hivyo. Mtoto mzuri nisaidie kuna bako basi tutaweza tukawasiliana hata baadaye baadaye.
Nadhani kila dada unayemuona ni wa kugawa namba. Wakaka wengine bana. We mshenzi nini?
Da dada wa mjini hao. Namba tunao ananipigia kwa kofi. Ila leo siku yangu ni mbaya leo. Huku nimeshikwa na mke wa mtu. Huku nimepigwa na mdada.
Ukitega mgongo mara moja na mwingine, kisa mimi sina pesa na saliti penzi langu, wivu ni kidinda kisichokoka, moyo wangu sio mashine kuvumilia nayo yaona, ni bora niseme tuachane, mdogo ogo gogo yatapita.
Kwa naenda huko, nilikuwa naenda huko. Ya niende huko. Naenda huko unakuja hapa mwingine. Wewe.
Ibra, kwa sababu ya mke wangu ndo anifanyia hivi?
Wewe unadhani utarudi?
Nitarudi tu kwa taarifa yako.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Joel. No, come on. Changamka. Come on. Naenda kupa kazi ya mwisho. Unamwona huyu? Nataka uniletee jibu.
Mapenzi ya kijijini tunadanganyana, ukitega mgongo mara moja na mwingine, kisa mimi sina pesa na saliti penzi langu, wivu ni kidinda.